Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa hii leo, Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao umeweza kukamilika kwa Simba kuondoka na alama tatu muhimu, goli la kwake Pape Ousmane Sakho likiipeleka kileleni klabu ya Simba kwenye msimamo wa kundi D. Ally Kamwe anasema haya: jambo la kwanza, this is Simba, what a win, mnyama kileleni Afrika kundi D, ni kama Simba wametanguliza mguu mmoja kwenye robo fainali. Jambo la pili, hongera kwa wachezaji wa Simba, ile fighting spirit yao ni credit kubwa kwa matokeo yao, performance ya kikubwa kibabe inayotakiwa kuonekana katika mechi kubwa. Jambo la tatu, well done kocha Pablo, tactically alitambua faida ya hali ya hewa akaiweka timu yake kwenye high pressing, miili ya Waarabu ikiteseka na joto, akili zao zikateseka na presha ya mstari wa kwanza wakati wakifanya build up. Jambo la nne, Berkane walikuwa down kutoka dakika za mwanzo, ni kama walijaribu kutaka kuipoza Simba iende half time iende bila bao. Mpango wao ukavurugika zaidi pale Sakho alipoibadilisha mechi kwenye ubao wa matokeo. Jambo la tano, Sakho a big game player, utulivu mkubwa kwenye eneo la mwisho, control movement yake ilikwenda sambamba na akili yake wakati akifanya maamuzi ya kupiga ule mpira, wote goal. Jambo la sita, heshima kwa Shabalala, wote performance katika ubora wa juu sana, kukaba na kushambulia, aliikata kabisa jeuri ya miguu ya Tuisila, akawa mgumu pia kwenye nguvu. Jambo la saba, I love Kanouté, sura ya upole, matukio ya Putin. Ili kuitawala mechi kubwa katikati ya kiwanja ni lazima uwe na roho ya kiume. Mapafu yale yalijaa upepo wa kutosha. Speed reaction yake kwenye matukio ilikuwa silaha bora sana kumpoteza Adama Ba. Jambo la nane, Kibu Dennis hakuwa na match fitness, ni kama sabu yake ilichelewa pia. Kama kuna mchezaji amevuja jasho kwenye kutengeneza mikimbio mingi nyuma ya mabeki, lakini hakupata huduma ya mpira. Jambo la tisa, ilistahili kuwa penalty kwa Berkane. Mwili wa Aish uliugusa mguu wa mchezaji wa Berkane na sio mpira. Bao la Berkane ni halali, hakuna offside ya vile. Mfungaji alikuwa kwenye eneo sahihi, lakini hakuna mchezaji alikuwa eneo la kuotea aliyeblock vision ya Aish kuona mpira. Jambo la 10, well done Henock Baka, kitasa cha kimataifa, ni mlinzi kiongozi anayejitoa kwenye nyakati ngumu kufa na Simba vitani. NB muhimu pointi tatu, mengine andamaneni. Unaweza kutuambia jambo gani ambalo wewe umeliona na Ally Kamwe hajalisema? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia nikukumbushe tu kusubscribe na kutana na notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.